Ni kweli, lakini huwa na kawaida kuja nikipita kwenda nyumbani, ndio njia yangu siku nyingine. Kwa hiyo tunakaa tunazungumza, wananikaribisha kahawa. Simba na Yanga ni mahasimu, sio maadui. Simba na Yanga uadui wetu dakika 90, au saa nyingine wakipendelewa zinafika mpaka dakika 95. Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania na lazima tupendane. Kwa hiyo nilikuwa napita jana, nilikuta kulikuwa na jezi mpya zilikuja. Nikawa na mie vile vile sio mtu wa kubagua. Nilikuwa na wafanyakazi na kuna marafiki zangu kwenye mabenki, serikalini. Kwa hiyo nikaona bora nizipate hizo jezi ili niweze kuwapa zawadi.
Unachukua pesa kama ngapi?
Nilikuwa nataka kama pisi 40, lakini nimeambiwa leo kwamba zimeisha. Nataka niwafahamishe thamani ya jezi ni shilingi 45,000, nimeambiwa jana 50.
50, 50, 50.
Lakini unampa mtu zawadi, anaweza kuwa ni ofisa mkubwa wa benki. Sio kwamba 50,000 ni kihela nyingi sana, lakini ina thamani zaidi ya shilingi 50. 50,000 kwa ajili umemthamini, umempa heshima. Kwa hiyo unampa zawadi mtu kama t-shirt, basi unampa heshima kubwa sana. Kwa hiyo usione na wasii tu wenzangu wengine ambayo wako kwenye hali nzuri, kama unataka kumfurahisha na kujenga mahusiano, basi mtu wa Simba anampelekea mtu wa Yanga jezi na mtu wa Yanga anampelekea Simba. Ndio hivyo tunavyokuza umoja wetu na amani yetu. Msisahau kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya amani. Kwa hiyo ni jukumu langu vile vile kuhakikisha amani inapatikana kwa njia tofauti tofauti, mojawapo ikiwa kati ya Simba na Yanga.
Mara baada ya jezi kuzinduliwa, wewe binafsi kwa mtazamo wako unazionaje?
Jezi ni nzuri, sio kwamba kwa kweli sijaziona vizuri, niliona bado hazija, lakini nilikuwa natafuta jezi za bahati, jezi za bahati zile za nyeusi, lakini bahati mbaya nimeambiwa zimeisha.
Ete tumuonyeshe.
Kwa hiyo siku nyingine nitazipata.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.